Kawawa tumpe nini? Ae, ae. Tumpe kura Kawawa, tumpe kura. Ae, ae.
Kazi na utu, tunasonga mbele, ni kauli ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hali hiyo imejidhihirisha kwa mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Rashid Mfaume Kawawa, namna anavyochapa kazi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo lake na namna anavyoleta utu kwa wanachama na wananchi wa jimbo lake, namna ya staili yake ya kuongoza kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ambaye mbunge huyo leo wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Kawawa amefanya ziara zake za kikazi kukagua miradi iliyopo ndani ya jimbo la Namtumbo. Mbunge huyo amewasili katika kata ya Luchili kukagua mradi wa vyoo katika zahanati ya Msufini wilayani Namtumbo.
Aha. Sawa, sahihi kabisa. Hii cha kina mama, cha kina baba. Safi, maji yanatoka.
Naona bado nembo hajaweka, lakini nafikiri nani watabandika.
Safi. Tunakaa ubavu wetu wa kushoto. Tunasemaga wamekaa ubavu wetu wa kushoto.
Gaspa yupo? Yupo Gaspa.
Safi, maji hapo.
Kuna anafanya kazi.
Safi, usafi tu. Kusimamia usafi.
Yaani vyoo ni
Ndio basi kusimamia usafi tu, wala sio kubaki safi kabisa.
ni vya juzi tu ile sasa hivi.
Ukikosa simenti na vitu bomoe.
Maana tulibuni hiki na ruta hii kama utani.
Safi, safi, funga tu, safi kabisa.
Choma taka.
Na kuchoma taka. Safi. Safi, safi kabisa.
Kisasa kabisa.
Sasa
Milioni 16. Kisasa kabisa.
ndio mtendaji, nimeshapata zahanati kamili.
Kazi imeanza.
Kazi imeshaanza.
Sawa.
Alafu huko wanatumia wanatupa zile nani.
Namna gani
Huko wanachoma. Imeshakamilika sasa. Hongereni sana. Hongereni sana mwenyekiti.
Asante sana, asante sana, asante.
Kina mama hongereni sana. Wazee hongereni sana. Maana sasa ndio mwisho, ndio kukamilika. Sasa tutaanza kupambana tu na dawa na watumishi. Dawa najua zinakuja, vifaa vingine waliwaletea, si ndio? Leo wameleta dawa pia.
MCD wanaita dawa.
Hongereni sana.
Asante.
Nakuta gari yenyewe naacha dawa.
Leo tumpongeze Mama Samia kwa makofi.
Tumpe nini Kawawa, tumpe nini? Ae, ae.
Mheshimiwa Vita Kawawa pia alitembelea ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Luchili na kuchangia mifuko ya saruji 20 ikiwa ni ahadi yake aliyoiahidi kwa halmashauri kuu ya CCM kata ya Luchili.
Unakumbuka? Ndio hicho nilikuja kuwakabidhi tu mifuko ile 20 ya simenti. Nimwambia diwani alete ule mchanga, au sio jamani? Ndio. Bali niambia diwani alete mchanga na amesema anaongeza na trip nyingine, nimeuona mchanga. Hongera sana mheshimiwa diwani. Kwa hiyo hapa tunapokaa tuondoke kwenye vumbi, si ndio? Ndio kazi yangu kubwa nilikuja sana kuifanya leo mheshimiwa mwenyekiti. Niliahidi na wewe ulikuwepo. Kwa hiyo ndio nimekuja kutekeleza mheshimiwa mwenyekiti. Alafu kuwagaia simenti, lakini pia kwenda kuzungumza na wananchi. Lakini sasa kwa kuwa mapenzi wana CCM, akasema mwenyekiti akasema huwezi kutuletea nani nadhani simenti hivi hivi kimya kimya. Lazima na viongozi wote wawepo kwa sababu uliahidi mbele ya wote. Kwa hiyo ni hicho tu, ili kazi ianze hapa na tutawaletea hiyo hela ya fundi pia vile vile. Sawa. Tutawaletea na hela ya fundi, pataneni na fundi kwa bei nzuri hiyo ya kupiga lipu hapa. Iwe halisia.
Tawaletea pia na fundi simenti zifanye kazi. Hii tukikaa tusikae kwenye vumbi, au sio jamani? CCM oye! CCM safi.
Imani na Kawawa.
Sawa.
Oya, oya, oya. Tuna imani na Kawawa. Kweli, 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 kweli Kawawa. Kawawa kweli. Kweli, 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 kweli Kawawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Imani na Kawawa.
tulikuja kwenye mkutano, tulikuwa kwenye kikao cha ndani kwenye mkutano. Kwanza naomba niwapongeze sana wana Luchili. La kwanza nianze kuwapongeza kwa kushirikiana kulijenga jengo letu hili mpaka lipofikia. Lakini jengo letu bado halijakamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mkutano tukaahidi tutaleta mifuko 20 kuanzia hapa kwenye tunapokaa tunakufanya vikao na kufanya maamuzi. Kwa hiyo mifuko 20 hii hapa tumeleta, tulikuwa mimi na wewe na ahadi yetu ilikuwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nilikuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja kukabidhi na wewe uwepo. Natoa Mheshimiwa hela ya fundi, kwa hiyo pateni naye fundi kwa bei inayoeleweka. Alafu mtatuambia tutamlipa fundi. Kwa hiyo tunakabidhi.
Tumepokea, asante sana.
Umepokea eh? Haya.
Tumepokea wajumbe wa kamati sasa, tumepokea.
Asante sana. Haya, asante sana. Amina. Sote.